Moi maneno matatu tu alisema: kanisani watu wanagombana, kwenye government watu wanagombana, hata kwenye cabinet ya dunia wa Afrika hawapo. Sasa kuna viashiria au kuna sababu, lakini walitumia fursa hiyo wakatengeneza njia mbadala, ndio wakaleta vidonge kwa maana ya kuleta lugha kuwa tumeshindwa kuondoa wale virus, wakakaririshwa hivyo, wakaelimisha hivyo, na kwa sababu wa Afrika hatuna uwezo wa kufanya research pana kwa kujitegemea wenyewe, tunategemea na tunapenda sana kujitukuza au kujiona tumeelimika kwa kuwakumbatia. Huenda kama anavyosema kiongozi huyo wa kiroho kuwa huenda ni laana, na mimi nataka kuamini hivyo kwa sababu ninayoyaona kwa viongozi wa Afrika wanayoyafanya, sipati tabu kusema kama wanalaana. Nashindwa kutamka, lakini nataka kuamini hivyo, na nimekuwa nikilisema hili muda mrefu tokea nimsikilize Mzee Moi wakati enzi za utawala wake, wakati akiwa rais katika taifa la ndugu zetu majirani zetu katika watu wa Kenya. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza katika kauli ya mzee, huenda elewi kutokana na kuhama utaratibu wangu wa kuhamahama mada, lakini huwa napenda kusherehesha ili uelewe zaidi Msigwa anazungumza nini. Mzee huyu na kuonekana kuwa virus hawaonekani, kwa maana anatumia dawa vizuri, bado anaona ni kero. Ndiyo maana amemsikiliza T.R Msigwa kwa vizuri, akaona huenda kuna tija anaweza akaipata kama kweli hawaonekani. Kunatakiwa sasa virus waondoke, ule mstari wa positive uondoke, ili awe negative, aendelee na maisha mengine. Kila siku kumeza vidonge ni kero kubwa, asikuambie mtu. Ni wale wanaotumika, ni wale wanaosukumwa na misikumo, lakini ukisoma historia yao, ukisoma makabila yao, ukisoma kwao, hupati tabu jinsi walivyo na wanavyotumika. Ni rahisi sana kutumika. Watu wa namna hii ni rahisi sana, kabila lao, mitazamo yao, ni watu rahisi sana kutumika kwa ajili ya pesa, kumvamia yote, kumparamia yote, kwao sio tatizo, kwa sababu wanachoangalia wao ni kile anachotaka akipate. Kama Waingereza misemo yao, hatizami njia aliyopita, anatizama lengo lake ni nini litimie. Kwa hiyo nikianza kuchambua, mzee anasema virus haonekani, kwa maana mashine imeshindwa kutambua. Anaendelea kutumia dawa kwa sababu anaambiwa akiacha kufanya hivyo, maana yake virus hao watarudi tena kwa kishindo. Na hili neno sikuambiwa tuna mzee huyu, niliwahi kuambiwa na waziri fulani kabla hajastaafu. Aliniita katika ofisi yake na wataalamu wake, akanambia, T.R Msigwa, wataalamu wangu hawa wananiambia watu wakiacha kula hata kama hawaonekani watarudi, watashuti, mtu atakuwa hatarini. Bahati nzuri nilimwambia na kushukuru kwa kuanza kupiga ramli, kwa sababu ramli ni kutokana na lugha ya Kiarabu, tafsiri yake ni elimu dhani, ni elimu ya kubahatisha. Nitafurahi zaidi kwa sababu uko na wataalamu wako watuthibitishie. Lakini nachotaka kusema ni nini? Wewe umekubali kuacha mfumo wako halisi na ukawa na mfumo mwingine. Hata ukimsikiliza Brigadier Rupogo, mtaalamu mzuri sana wa vita, Mungu amlaze mahala panapostahiki, wakati anastaafu, na ndio falsafa hasa ni unapoamua kula karanga, maana yake umeagana, na ndio target ya hawa wanaoitawala dunia au wanataka kutulazimisha wao ndio mabingwa wa dunia. Wana wakati mgumu sana kutokana na mfumo na mtazamo wa